Mimi na jambo moja tu nataka niwaambie TFF. Mimi kimeniuma sana TFF kuahirisha hii mechi. Sababu ya msingi iliyosababisha waahirishe mechi sielewi. Jambo la kwanza ninachosema ni kwamba kama TFF walikuwa wanajua hii mechi inachezwa saa 1, kwa nini watuambie saa 4 wakati saa 4 wamekaa kikao wamesema mechi ni saa 1? Watu wamekata tiketi kujua mechi ni saa 11. Kwa hiyo watuambie mechi ni saa 1 muda huu. Watu wametaharuki kwamba kwa nini mechi imeahirishwa. Sasa mimi niko naomba, ombi langu mimi, Simba na Yanga ina tension ya usalama katika nchi hii. Simba na Yanga ina tension ya usalama. Mimi toka naanza kuishabikia Yanga sijawahi kuona Simba na Yanga zinacheza usiku. Mimi nataka nimwambie IGP Sirro na kamanda mambo sasa, hii mechi kwa usalama wa Yanga na Simba, ili kesho na mimi, hii kesho mimi ni survive na maisha yangu, bora hii mechi iahirishwe. Maana mimi nimevaa hivi, nikimfunga Simba huko mtaani napita kwenye vichochoro naenda kwangu, nitapigwa usiku. Hii mechi bora ichezwe mchana, kama haichezwi baadaye basi mimi nitaka niwaambia mkuu wa jeshi la polisi Sirro, kama unanitazama, mechi hii amrisha iahirishwe. Takufa hapa usiku. Vibaka ni wengi, watu wenye hasira ni wengi. Hii mechi wakiichezesha saa usiku tutaumia. Unaona? Mechi ichezwe saa 11, saa 12 giza lijafika tu tunaondoka. Sijawahi kuona mechi ichezwa usiku. Wana nini? Wana nini? Unaona? Wana nini? Mimi nawaambieni hivi, Sirro, jana uliongea, mambo sasa uliongea, naomba uahirishe hii mechi, itafute siku nyingine. Basi mimi langu ni hilo, lakini kuchezesha hivyo, sisi hapa wananchi wako zaidi ya milioni 60,000 wako kwenye
Jeshi la polisi limesema kwamba usalama ni wa uhakika, hakuna shida, na kila mwananchi alivyokuja na ndivyo atakavyoondoka. Wewe kwa nini unaogopa na unasema mechi iahirishwe?
polisi ni mmoja analinda watu 100 kwa mujibu wa sheria, sio kwamba kwa mujibu wa utaratibu. Sheria, polisi mmoja analinda watu 100, hawatumia akiamua kumvamia hawezi kumvamia. Sisi tuko 60,000 kwenye huu uwanja, polisi wako wangapi? Wamezidi sana kwa 5,000, na polisi wengi walivyokaa hapo kwenye mageti wanaangalia chakuchaku, hawaangalii usalama. Wengi wamekaa kwenye mageti kwa ajili ya kupata 2,000 2,000, na wengi waliobaki wanasubiri kinuki aje kuvamia. Nasema
Mapolisi wapo wanaonekana kila sehemu, jukwani wako na hata huku unaona wanapita wale. Kwa nini unakuwa
tukitoka hapa tunaondoka nao. Usalama unakuwepo, sio hapa. Usalama mdogo unakuwepo baada ya kuvuka hapo geti. Wakishavuka geti hapo, polisi wanapanda magari yao wanaondoka. Sisi tunabaki tuna survive kwenda nyumbani. Kuanzia huko makaburini, kuna makaburi yako hapo, kuna sehemu iko karibu na Tazara, huku kote huku nyuma huko kote huko wamejaa vibaka na watu wabaya. Sasa sisi tunakuwa tunaomba hii mechi iahirishwe. Kama wameamua isicheze saa 11, sisi Yanga na watu tunaopenda amani katika nchi hii, mechi iahirishwe.
Lakini mbona uwanja Taifa imekuwa ni kawaida kwa mechi kuchezwa saa 1 usiku? Ni nyingi ambazo zimekuwa zikichezwa.
Sio Simba na Yanga. Sio Simba na Yanga. Toka mimi nizaliwe, sijawahi kuona Simba na Yanga anacheza usiku. Nikahoji wakasema usalama ni mdogo. Tunachezea Uhuru mpaka leo tuko hapa. Wanasema uchaguzi ni nani ni mdogo, usalama ni mdogo. Tunaweza kucheza na Azam, tunaweza kucheza na Yanga, na Yanga anacheza na Mtibwa, Simba anaweza kucheza na Azam. Sio Simba na Yanga. Hapa yenyewe utaona. Muda huu tutaona. Mimi nilichokuwa naomba waandishi wa habari mtufikishie message. Nyinyi ndio mko katikati. Waambieni wana Simba au wana TFF mechi hii iahirishwe au wana serikali. Usalama wangu ni huo.
Na naweza nikasema safi, naweza nikasema ni mabaya vile vile.
Kwa nini mabaya?
Kwa sababu mimi huwezi kunitoa Majoe mida saa 4 asubuhi na kuja nakaa hapa hata kula tujala mpaka sasa hivi wanasema kwamba mechi inachezwa saa 11 na ndio maana tumekuja mapema. Walisema mpaka kufika saa 10 mageti atakuwa yamefungwa, hakuna mtu yoyote kuingia. Mwisho wa siku tumeingia ndani, yani bado masaa 3 mpira uanze, na kuja kusikia mechi imesogezwa mpaka saa 1. Kwa hiyo walichokichungulia ni nini? Hii ni dalili ya kwamba jinsi tulivyokuwa tumejiandaa kumkanda mtoto wake mbili sindano pamoja na vidonge tu ambao tulikuwa tumemwandalia tumpe mtoto wao, wameichungulia hii. Ndio maana sasa ameamua kupeleka mida ya saa 1, na sisi kama timu ya wananchi na ndio wenye nchi hii tunasema saa 1 tuingize timu. Ni heri 7,000 10,000 bora tuzisamee, tunaondoka zetu nyumbani. Kama wana mipango yao ya kwenda kucheza kimataifa, waenda kalukeluka huko kwenye meza ya kimataifa, mechi waahirishe, watacheza hata mwezi wa 10 mwishoni.
Hadi mwezi wa 7.
Basi sisi na wao watuwekee muda wowote, ili mradi iwe mapema, kwa sababu timu ya Simba na Yanga tunazijua.
Tucheze usiku.
Tukishamkanda hapa, tukitoka mapema, tutakuwa tunaona hata mtu akikurusha juu unamuona.
Hatutembei, usalama mdogo.
Utoke hapa saa 3 mtu akirusha juu unamuona.
Hatuwezi.
Kitu gani ambacho kwani hata mechi ikiahirishwa ikachezwa saa 1, si bado dakika 90 za cheza zile, na kama Yanga yuko vizuri atashinda.
Unajua hawa walivyo. Ndugu yangu, unavyoniona mimi hapa, tangia nimezaliwa nikiwa Iringa, Nimetoka Iringa, nimevuka karibu mikoa mitatu mopolini humo, nimekuja na spelling coach mpaka nafika Dar es Salaam. Sijawahi kuona mechi ya Simba na Yanga inachezwa saa 1 usiku giza.
Usiku hakuna au
Ushawahi kuona wapi? Ruvu Shooting vitimu vidogo vidogo hivi ni sawa, lakini sio mechi hii.
hata saa 4 hii mbigi mechi.
Piga mahesabu, kuna watu wangapi hapa?
Sasa ndio mabadiliko tunaanza.
Mabadiliko wangesema mapema.
Tulizoea kucheza mechi saa 10 jioni, ikaja saa 1, sasa hivi imekuwa usiku.
Hakuna cha mazoea. Mimi nimekwambia uongozi wa TFF ifikie kipindi wajitathmini kwa mambo wanayoyafanya, watakuja kusababisha balaa.
Huo ni saa 4 kulikuwa na kikao.
Uongozi wa TFF wajitathmini, na yule Zakaria na jina lake Zakaria, ukisha muda wake atakuja kulia.
Huyo anaitwa basi.
Hey!
Safi.
Shwari kama kawa.
Safi, unaitwa nani?
Jata Boy alimaarufu mganga paka official Instagram.
Mganga Paka. Wewe ndio ulikujaga na paka?
Ndo mimi, hakuna mwingine, ndo mimi mwenyewe.
Leo umekuja naye tena?
Leo yupo.
Yupo wapi?
Hauwezi kumuona. Hauwezi kumuona.
Mnaenda kucheza na Yanga, moja ya timu ngumu sana, dabi. Unaonaje mchezo?
Najua mchezo wa leo ni mgumu sana. Yaani mchezo wa tena jana ulikuwa mgumu sana, umeona? Tangia jana mpaka leo asubuhi mchezo ulikuwa mgumu sana kwetu sisi, ila kwa sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunazidi kuomba dua na ushindi tunapata leo.
Ikitokea matokeo magumu tutarajia kumuona paka leo?
Nakwambia paka hapa nilipo ninaye. Hasa utaje kumuona kivipi, labda live au kitu gani?
Kumuona uwanjani hivi akirukaruka.
Unaweza kumuona, maana kuna matokeo magumu, kushinda tunashinda. Kushinda tunashinda leo. Hamna shida.
Imegairishwa mechi imegairishwa, badala ya kucheza saa 11 imepelekwa saa 1. Wewe umepokeaje kwanza taarifa hiyo?
Sisi hata usiku tunacheza, hata alfajiri tunacheza. Na maana ushindi upo kutokana na timu yetu iko bora. Sisi tunacheza muda wote na utakataa kusema saa 7 usiku tunacheza na tunawapiga.
Kwa nini Yanga unahisi wameipokea vibaya taarifa hii, lakini nyie upande wenu mnaona sawa tu? Wanasema mmechungulia mechi, nyie ndio mmefanya gairisho.
Tunajiamini. Sio kwamba sisi ndo tuliosogeza muda mbele. Ni bodi ya ligi ndio sogeza muda mbele, wameangalia taratibu zao wenyewe. Umeona, katika muda huu ndo naruhusu utakuwa mzuri wa kucheza mechi hii dabi ya Kariakoo, umeona. Sio kama Simba ndo msala tucheze saa 1, umeona. Basi hao wanakuwa hawajiamini katika mchezo wa leo kwamba tunawapiga si goli 2 na kuendelea.
Baada ya Yanga kuna Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs wao tunaenda kuwarekebisha kule kule kwao, kubwa kuomba dua, hata Yanga wenyewe atuombe dua tufanye vizuri, tufike hata nusu finali na finali, kwa sababu tukishafika finali Tanzania yenyewe inatangazika, umeona. Unajua Simba ni klabu kubwa sana kwa sasa hivi, umeona. Nipongeze sana uongozi wa Simba, wanafanya kazi kubwa sana na Mheshimiwa Haji Manara, umeona. Sisi ni mashabiki na wachezaji wa 12, ila Manara ni mchezaji wa 13.
Asante sana.
Karibu.